Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa sehemu yoyote ile ulipo. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zinazokujia hapa hapa Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili usipitwe na uhondo huo. Jambo la msingi ukisha subscribe gusa alama ya kengele itakayokujia, lakini mkumbushe ndugu jamaa na rafiki wa kushare naye video zetu, huku pia mjini Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Unajua ni mambo mengi sana katika hii wiki yameanza. Wiki imekuwa ya moto sana. Weekend pia ilikuwa ya moto vile vile, lakini ilikuwa ya moto zaidi kwa Diamond Platnumz, Simba Chibu Dangote, ambaye kiuhalisia amemake headline sana kuanzia kwenye safari yake ya kwenda Kenya kukutana na mtoto wake. Yes, pia ili make headline kubwa sana na ilitengeneza watu wengi vile vile, watu walifuatilia mno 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 mno. Lakini mbali na hiyo, pamoja na yote ambayo aliyafanya Tanasha Donna, tunafahamu kwamba Tanasha Donna ni moja kati ya wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz na ndiye amempatia mtoto wake yule Nasib Junior, ambaye anashare naye birthday. Walienda naye wakafurahi kabisa the last week na wakafurahia vizuri mno. Tanasha bila hiana akaruhusu baba na mtoto wakutane wakapiga story, lakini na yeye mwenyewe akarepost katika Insta story yake kuonyesha kwamba anatambua thamani ya baba kwa mtoto. Sasa Zari the Boss Lady naye katika wiki hiyo hiyo na yeye alikuwepo Kenya bwana, huku ambako alikuwa anazindua bonge moja la nyumba. Ni nyumba kubwa ambayo nadhani ni mpunga mrefu sana ambao aliingia ubia na moja kati ya kampuni ambayo alikuwa anaitangaza siku hiyo, huku wengine wakiamini kwamba hiyo nyumba basi inaweza ikawa na ya Zari the Boss Lady. Tunafahamu Zari ni baby mama wa Diamond Platnumz, ana watoto wake wawili kabisa, lakini sambamba na hilo watu wengine walikuwa wanamuhusisha na mahusiano tofauti tofauti, na kweli safari hii pia akaonekana kuwa kwenye mapenzi na kijana mmoja hivi ambaye bado hajajulikana ni raia wa wapi, na Zari amekuwa akificha utambulisho wake. Sasa Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanamama tajiri kabisa Afrika Mashariki kwa sasa na bibi mama wa star muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz Simba, ambaye kiuhalisia katika weekend hii iliyopita alikuwa nchini Kenya ambako amezindua mjengo mmoja mpya ambao unadaiwa kuinunua jijini Nairobi. Sasa nyumba hii alizindua ina mtindo wa ndani wa kipekee sana ambao hakuna kwa Afrika Mashariki. Of course ni nyumba ambayo ni ya kifahari. Sasa kwa mujibu wa Zari, yeye anasema alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya kununua nyumba katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, na ndivyo alisema hivi: niko huku kwa uzinduzi wa nyumba ya kifahari iliyojengwa kwa mtindo wa kisasa. Ni mojawapo ya majumba yasiyotarajiwa kuyaona Afrika Mashariki, usiyotarajia kuyaona Afrika Mashariki kwa sasa. Zari mwenye umri wa miaka 42 kwa sasa ni mfanyabiashara kutoka nchini Uganda ambaye kwa sasa anaishi Afrika ya Kusini, yani South Africa, kwenye mjumba ambao mwamba aliununua Chibu Dangote, ikiwa ni sehemu ya maisha yake yeye pamoja na watoto wake. Alizaliwa mjini Jinja huko Uganda, ambako wazazi wake ni Waganda kwa kuzaliwa. Lakini pia kwa kiwango kikubwa cha utajiri wake kimetokana na uwekezaji mkubwa katika nyanja mbalimbali ambazo mali isiyohamishika, yani kwa real estate, hoteli za kifahari amekuwa akimiliki, lakini pia za nyota 5 huko Kampala na pia shule ya Bonklin huko Afrika ya Kusini. Wapo wanaosema amenunua mjengo huo, lakini wengine wanasema alikwenda kufanya uzinduzi tu kwa kuwa ni balozi wa kampuni hiyo ya real estate ambayo inanunua na kuuza nyumba. Kwanza pia credit kwa Global Publishers, pia waliandika habari hii, ila pia kwa kutokana na maelezo ya hiyo kampuni ambayo walikuwa nayo, wao ni watu ambao wamekuwa wakinunua na kujenga nyumba maeneo tofauti tofauti ya Afrika Mashariki, lakini makao makuu yao ni Kenya, ambako wanajenga nyumba na kupangisha, lakini pia zingine huwa wanaziuza. Kwa hii ilikuwa ni sehemu ya nyumba yao ambao wameijenga na ni ya kifahari kabisa. Kwa vyovyote hapa Zari anaweza kawa alivuta mpunga mzuri kabisa, kwa sababu walionyesha reception yake namna alivyoingia, aliingia kwa kifahari sana.
Aliingia na gari za kifahari, lakini pia kwa heshima kubwa, mapokezi makubwa. Walifanya photoshoot humo ndani, lakini pia video wakarekodi wakia kupromo hiyo nyumba na kudhihirisha ama kutuaminisha kwamba ni moja kati ya nyumba ambazo zinaweza kawa ni za thamani sana sana sana. Sasa hii imekuwa ni mwiba wa moto kwa wabongo ambao wamekuwa wakimfuatilia na yeye amekuwa akiwachana sana kutokana na mavazi yake, kutokana na kuwa kwenye mahusiano, huku wengine pia wakisema ni kama anamzingua Diamond Platnumz, lakini tunasahau kwamba hawa watu walishamalizana na kubaki kuwa wazazi tu ambao wanashirikiana kulea watoto. By the way, Zari hajawahi kuzuia Diamond Platnumz aende kuwaona watoto wake, na Diamond Platnumz amekuwa akienda Afrika Kusini mara kwa mara mpaka watu wengine wakihisi kwamba hawa watu bado hawajaachana. Zari ameweka wazi kwamba walishaachana muda mrefu, kilichobaki ni urafiki na ni marafiki wa kudumu, kwa sababu hata hivi Netflix inaonyesha reality show yao ambayo inaluka mara kwa mara kwa Netflix, inaonyesha maisha halisi Diamond Platnumz, Zari pamoja na marafiki zao, ambao hii ni project ambayo amewekeza Zari, lakini pia na yeye mwenyewe Diamond Platnumz na makampuni ambayo walitaka wafanye reality show. So yeye amezidi kusisitiza kwamba Diamond Platnumz ni rafiki yake, mbali na kuwa baba watoto wake. Mapenzi yaliisha ndio, muda wao ulipita, lakini haimaanishi kuwa wana uadui. Juzi kati hapa ni mwezi uliopita alishuka nchini Tanzania na alikuwa Dar es Salaam. Sasa watu wakasema ni kwa nini ameshuka Tanzania na hajaenda kuonana na Mama Dangote ambaye ni rafiki yake wa kupita kawaida. Sasa yeye alichokijibu ni kwamba si lazima kukutana na Mama Dangote, lakini yeye alikuwa akiwasiliana naye kuanzia anasafiri kuja Tanzania, kumwelekeza kwamba anakuja kwa ajili ya kazi gani na atafanya kazi, atakuwa beze kiasi gani, hivyo anajua kila kitu. Na aliwachamba sana kwamba mbona wabongo mnakosa vitu vya kufuatilia, mnafuatilia mimi na Mama Dangote ili iweje? Kwamba mimi nisipoenda kwa Mama Dangote mnapungukiwa nini ninyi, ama nikienda mnaongezewa nini? Of course ni logic ambayo alikuwa anaizungumza, lakini ni ile hali ya ustaa, kwa sababu huwezi ukazuia wala kupinga jambo lolote ambalo linazungumzwa kwa upande wako. Mtu atakuja atazungumza neno lolote lile ambalo anaamini anaweza kalizungumza, lakini mwisho wa siku inakuja kurudi pale pale kwamba wewe ni star na kila mmoja atazungumza vile anavyojisikia ama vile anavyokufahamu. Unajua watu maarufu mara nyingi tunawaonea kuzungumza baadhi ya tabia ambazo kwa namna moja ama nyingine si za kwao, lakini wengine wanasema Zari the Boss Lady anafanya hivyo kumnyoosha Diamond Platnumz kwa sababu anamuonyesha kwamba saizi ana uwezo mkubwa kifedha, anaweza kubadilisha mwanaume atakavyo, kwa sababu kuna moja kuanzia mwishoni mwa mwaka jana na kwa mia mwaka huu alikuwa busy naye na wengi wakaamini kwamba yupo katika mahusiano naye, lakini saizi recently ameonekana na kijana mwingine mpya kabisa, mgeni ambaye hajataka kumtambulisha moja kwa moja, anamuita kwa kifupi tu, ila bado wapekuzi wamesema watamjua tu, watafahamu ni raia wa wapi na anafanya issue gani. So huyo ni Zari the Boss Lady kuhusiana na mjengo wake pale nchini Kenya, huku wengine wakisema ni kumkomoa Diamond Platnumz, huku mimi nikiamini hawezi akamkomoa kwa sababu kila mmoja anafanya biashara tofauti kabisa. Yeye Zari amewekeza kwenye real estate, wakati Diamond Platnumz kawekeza pia huko, lakini pia mbali na biashara zake, yeye yuko busy zaidi na biashara ya muziki. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia na kuacha comment yako, maana Hatua TV with you everywhere.